Mbele yako. Badilisha ufahamu, fikiri kama neno. Na tumejifunza kwamba usiri ya imani, chanzo cha imani ni neno la Mungu. Lazima ukae muda wa kutosha kwenye neno la Mungu na utaona mabadiliko. Hivi vitu vina mabadiliko. Nakwambia ni mabadiliko. Unaweza kuona kanisa letu ukaliangalia, nakwambia subiri, utaona mabadiliko, kwa sababu tunaamini, tunamwamini Mungu aliye hai. Kama unamwamini Mungu utaona mabadiliko, lakini usipoamini ni lazima utaumia, kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Ukitaka kumpendeza Mungu lazima uwe na imani. Tembea katika imani, amini neno la Mungu. Oh, haleluya! Muda ni mambo mengi juu ya imani. Nikisema imani our lifestyle, imani yetu ya kila siku ni mambo mengi, lakini nakupa msingi. Nimekupa mifano mingi ya uponyaji, nimekupa mifano mingi ya uponyaji ili kusudi ujifunze kwamba ni katika hilo imani inacheza. Kila kitu kinachezwa kwa imani. Kwa kila kitu lazima uwe na neno. Kila area lazima uwe na neno. Unaamkaje, unalalaje ni neno. Biblia inasema na neno la Kristo lijae kwa wingi ndani yenu.
Amen.
Kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Kuna maneno mangapi? Sasa sio mpaka unaanzia pale. Lakini sasa usiwe dormant. Usiishie pale. Kuna wengine wana maneno machache. Lakini Biblia inasema hata neno moja inaweza kubadilisha. Kama nilibadilisha Kenneth Hagin wa Marko 11:23 ikambadilisha, inaweza kubadilisha. Mathayo 8:17 uponyaji unaupokea. Lakini sasa lazima uende ndani zaidi. Kuna area nyingine ambazo unatakiwa utoke. Kuna area nyingine unatakiwa uendelee. Kwa neno na maneno na maneno na maneno na maneno. Ndio maana Biblia inasema neno la Kristo lijae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Lazima neno lijae. Oh, haleluya. Tumwambie Bwana astahili sifa.
Wastahili, wastahili,
Asante Bwana,
na
ni wewe peke yako kuabudiwa Mfalme.
Ee Mungu
Tuko mbele zako Jehova.
na
Asante Bwana, ni wewe Mungu wa pekee. Asante Yesu.
kuabudu Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa yule ambaye labda ana matatizo, tunaanzia hapo.
Amen.
Kama una shida yoyote tutakuombea. Kwa yoyote mwenye shida, mwenye changamoto, na tunaenda kwa imani.
Amen.
Amini moyoni kwamba ukiwekewa mikono kila kitu kinaishia hapo.
Yes. Amen.
Kuombewa sio tatizo.
Amen.
Wewe amini, tunaanzia hapo. Kama una shida, una changamoto, unaweza ukaja mbele wakati tunaimba.
Amen. Yes.
Mchungaji, karibu. Tuendelee, wastahili.
Nakuabudu, uliniumba nikuabudu, nakuabudu, Ee Mungu wangu, nakuabudu, Ee Yesu, nakuabudu, uliniumba nikuabudu, nakuabudu, uliniumba nikuabudu, nakuabudu, Ee Mungu wangu, nakuabudu, Ee Yesu,